Yes, Mudathir Yahya Abbas atoa tuzo ya goli bora la hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kupata kura 58,917 kati ya kura 84,166 zilizopigwa, ambapo ni sawa na asilimia 70 ya kura zote zilizopigwa kwa masaa 24 kuanzia saa 1 hapo jana. Goli la Mudathir Yahya dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo Young Africans ilishinda goli 3-1, ndilo limefanya Mudathir Yahya aingie kwenye kinyang'anyiro cha goli hilo bora kabisa. Kwenye kura zilizopatikana, Mudathir Yahya Abbas amepata asilimia zake 70 kibindoni ya kura zote zilizopigwa, huku Aymen kutoka pale USM Alger ya pale Algeria akipata asilimia 21 na Aubin kutoka pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast akishika nafasi ya tatu kwa kupata asilimia zake 5, na nafasi ya nne ikienda kwa Paul Akwa kutoka pale Rivers United ya pale Nigeria akipata asilimia 3 ya kura zote zilizopigwa huko Twitter. Na ikumbukwe tu Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji pekee kutoka Afrika Mashariki na ukanda wa maziwa makuu kushinda tuzo ya goli bora katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na akiwa na miezi miwili tu tangu asajiliwe na wananchi. Pongezi kubwa sana kwa Young Africans kwa usajili bora wa Mudathir Yahya Abbas. Hakika usajili wake umelipa na wakati sahihi kabisa. Ilikuwa ni swala muda sana kuhusu issue ya fitness. Naona amesha click vizuri kabisa na ni kiungo pekee kutoka Afrika Mashariki na ukanda wa maziwa makuu kushinda tuzo ya goli bora akiwa na muda mchache tangu asajiliwe. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyidi wa Mirambo. Usahau kusubscribe Startup TV ili uwe wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Full time.